Alitoa bastola na kupiga risasi mara moja, na ghafla bin vu DJ Evolve alikuwa sakafuni. Hiki ni kisa kimoja tu kwenye eneo la burudani, lakini ni lipi ambalo hatuzingatii tunapoburudika?
A firearm is a good and a very good servant, but a very bad master.
Ajabu ni kuwa wengi huwa hawazingatii wala kutilia maanani ni nani aliye na bunduki maeneo kama haya, na je, usalama wako ukoje? Mara nyingi hata wamiliki wa maeneo kama haya ya burudani hawazingatii kuwa silaha zinazoingia hapa zinahifadhiwa kivipi.
You may load and make ready.
Je, ni vipi zinastahili kuhifadhiwa?
The first thing they ask you for is your credentials. They look at your credentials. Then they call the security manager, who comes in and says hello, introduces himself. He has a book register he removes, asks for your license, gets your license and records everything, shows you a safe area where you're supposed to unload and clear your firearm. Once you've unloaded and cleared your firearm, he now takes it and shows you a room where they have safes. And that safe has two keys. He has one key and he gives you the other key. So he locks it, locks the place, and he warns you, if you lose this key, I will not be able to give you back this firearm tonight. You'll have to go, come back for your firearm the next day. That's when we will be able to now write up, and there'll be a charge on loss of the key. Then you'll be able to access your firearm.
Na kwa kuwa wengi hawazingatii hilo, ni wakati gani inafaa utumie bunduki yako?
Only be used when there is imminent threat to yourself, to your loved ones, to a third party where you're directly involved.
Kwa kisa cha Babu Owino, Sami anasema
To me, I would like to treat it as a very isolated case.
kwa wanaomiliki bunduki na hawahudhurii mafunzo na mazoezi ya kila mara, Sami anawarai
Let them visit National Gun Owners Association of Kenya.
yote tisa. La muhimu ni kuweka mikakati kabambe na jinsi ya kutumia bunduki kwa wamiliki. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.